Leo kanisani kuwafahamu wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu ni kazi. Unajua, bora ukienda baa mlevi anajulikana, amelewa, anayumba, unasema huyu ni mlevi. Leo watu wanakuja kanisani, lakini uchaji Mungu na wao ni vitu viwili namna gani? Tofauti. Kuna watu mko hapa mnavyovaa hapa hata na kanisani, mkirudi vijijini kwenu Tarime, Kigoma, sijui Masumbwe, Ushirombo, Bukoba, hamtavaa hivyo mbele za baba zenu. Yaani imefikia kipindi leo kinachotufanya tuwaone watu ni Waadventista ni kwa sababu hawana heleni masikioni. Kinachotufanya tujue hawa ni vijana wa Kiadventista ni lesoni waliobeba, lakini mivao yao, suruali za kubana, ukweli ni kwamba haviwezi kutushawishi. Alafu mnakuja na dini mnasema Mungu anaangalia ndani. Mimi nataka niwaambie, imani haijawahi kujificha. Mungu akiwa ndani yako, nje lazima paongee. The inside must speak in the outside. Mwisho wa somo, sikia. Mungu anamwambia Habakuki, wenye haki wangu wataenda, lakini imani yao itawatunza. Mwisho, sikia. Nebukadneza asema walishe chakula cha mfalme. Danieli anawaambia, sikia na wenzake, tutakula mtama. Sikiliza somo, nguvu ya imani mwishoni. Sikia. Danieli anasema, Nebukadneza, unaweza ukatutoa Yerusalemu kutuleta Babeli, lakini huwezi ukaitoa Yerusalemu katika mioyo yetu. You may take us out of Jerusalem, but you will never take that Jerusalem out of our hearts. Ni kweli tuko Babeli, Danieli anasema.